Trump ameonekana kuwa ni kama panya anayeng'ata na kupuliza, kwa sababu watu wanadai kwamba aliyeipa sapoti nchi ya Israeli katika kifaa ambacho kilinaswa na viongozi kutokea nchi ya Iran ambao walidai kabisa kwamba anayetoa sapoti ama anayeipa nguvu nchi ya Israeli ni Marekani. Na kwa Trump yeye kama yeye katika swala hilo, huku ikiwa yeye haimuhusu na wala pia ni kiongozi ambaye kwa sasa hivi amekuwa akilazimisha tu umati na wananchi kutokea nchi ya Marekani baina pia na wale wote wamekuwa wakishikilia dola ya Marekani waweze kumkubali yeye na aonekane kwamba yeye ndo ana sauti na maamuzi makubwa. Hivyo aliweza kulizungumzia swala ambalo sasa hivi limekuwa likiendelea kuhusiana pia na yeye kuweza kuipa sapoti nchi ya Israeli, huku akiweza kukana na huku akiweza kuizungumzia vizuri nchi ya Iran, ambapo watu wakajua kabisa kwamba huyu anang'ata na kupuliza. Yani kwa hapo anataka aonekane tu kwamba ana ule usamaria mwema na kile kinachoendelea baina ya Israel pamoja na Iran baada ya kushambuliana na kuleta maafa katika baadhi ya sehemu ambazo kulikuwa na zile small baadhi ya wananchi ambao walikuwa wakiishi katika maeneo hayo ya karibu. Hivyo nafikiri ni swala ambalo watu inabidi waendelee ku keep in touch kama Marekani anataka kuiangamiza nchi ya Irani kwa ukamilifu na kwa akili zaidi. Yaani kiintelijensia ni kwamba Trump amekuwa akitumia akili nyingi sana kwa lengo la kuweka urafiki na ushikaji mzuri baina ya yeye pamoja na Iran, ili mradi aendelee kuwajua zaidi